Naam, nafikiri ukiangalia studioni hawa ni nzige kwenye mfuko na wako hai bado, na wamebebwa na mbunge Geoffrey King'ang'i. Alikuwa ana ujumbe ataka kupitisha kwa Waziri Peter Munya. Alisema kwamba wanapobadilika rangi na kuwa rangi ya manjano ni kwamba hawatakaa sana. Yeye amesema amewahifadhi hapa na bado wako hai. Je, ujumbe unaopitishwa kule ni wa ukweli ama si wa ukweli? Na ukiangalia wanatembea katika mfuko huu ambao labda kwa kifupi tu kiongozi nikuulize, uliwaeka lini hapa ndani na wana siku ngapi katika mfuko huu nzige hawa? Karibu sana mwanzo katika studio zetu za Sema na Citizen.
Asante sana Rashid, na nashukuru kwa kupatia nafasi hii ya kuongea juu ya hawa wadudu.
Naam.
Hawa wadudu wako hapa siku 5 tangu siku ile waziri aliongea, zimekuwa hapa kwa huyu mfuko, lakini zaidi imezileta kwamba kuonyesha kwamba tuna hatari kubwa sana hata kuliko vile tunaambiwa.
Siku 5. Naam.
Hawa tuliambiwa watakufa, hawajakufa.
Na hawana chakula hapa na bado.
Kama hawana chakula sasa, kama wangekula kule kwa chakula wangekuwa wamemaliza mashamba. Manake si kama hawa wanaanguka mamilioni mamilioni, kila inchi inakuwa na nzige. Kwa hivyo mimi kule Mbeere South nimepambana na hawa wanyama pamoja na wananchi wa Mbeere South ambao nawashukuru sana kwa mwezi mmoja. Zilipokuja kwanza zilikuwa nyeusi, zikapambana nazo, tukapambana nazo, zikaisha, zikaona kama zimeisha. Siku mbili tatu hizi tena zikakuja tena kwa wingi zaidi, na ninapoongea sasa hivi hakuna hata kilomita moja ya constituency yangu haina nzige. Wengine wamekufa ndio, lakini ukiangalia mahali wamekufa, wameshimba mashimo mashimo, na sisi tukisoma tunaarifiwa kwamba kwa kila shimo huyu nzige anaweka mayai 50, zingine anaweka mashimo mawili ama matatu. Hiyo ni zaidi ya 100 ya mayai. Hatuambiwi kwamba tunangojea muhula mwingine wa nzige wetu sasa ambayo wamekuwa hapa, sio hao wametoka, tunasikia wametoka Somalia, Ethiopia, wengine ambayo watamea hapa
Kwa sababu mashimo ambayo wanachimba kuna mayai ambayo.
kuna mayai. Na sasa hiyo
Kwa inamaanisha kwamba wanaweza ondoka, lakini kesho tukapata.
hatari ambaye hii hatari, wacha nijaribu kueleza. Kama wangekuwa ni wale weusi ambaye tunasikia hao kwa kupita, hatungekuwa na tahadhari kubwa.
Naam.
Lakini sasa hawa wamekufia kwangu, ni kumaanisha kwamba mayai yote kama walikuwa milioni 1, sasa nangojea milioni 100 kwangu peke yangu nangojea milioni 100. Sasa kwa waziri kupuuza na kufanya mzaha kwa mambo haya ni mambo yananikera.
Umemwona msemaji wa serikali akieleza mikakati kupitia KWS, kupitia KDF na halikadhalika.
Ndio.
Unaposema kwamba waziri anapuuza, unamaanisha nini? Kwamba yale ambayo wanayoyafanya kimtazamo wako hayatazalisha matunda au la?
Msemaji wa serikali rafiki yangu na mheshimu sana. Hata alinitembelea mimi wakati kwa na hiyo maneno, na anafanya juhudi awezavyo. Lakini ukisikia anasema ndege hii ni la locust control, hii ni ya wapi, hii ni ya wapi, ni mchango tu ya watu tofauti. Mchango wa serikali uko wapi? Hatujasikia kwamba iko bajeti, pesa fulani imewekwa kando kwa kupambana na hii shida. Hatujasikia kwamba kuna pesa imetumwa kwa kaunti, kwa ile kaunti zimeathirika, kwamba watumie hiyo kwa kupiga. Tunasikia kwamba kuna bomba la mgongo. Niliona siku nyingine hapa
Hata pale ameeleza kwamba unavaa alafu unanyunyiza
wanaonyesha NYS, wanasema kuna NYS 700. NYS 700 hawawezi kutosha hata kwangu. Wacha sasa Kenya yote.
Mbeere peke yake.
Mbeere peke yake hiyo 50, labda wadi moja ndio watapambana kidogo kidogo, na hata hiyo hawawezi. Maanake itamaanisha kila inchi ya nchi utakuwa unaweka ndawa. Hawawezi. Mimi nasema kwamba serikali haijashughulika, haijawajibika, hawajibika vilivyo.
Naam. Wajibika. Naam.
Na wakati umefika kwamba serikali itangaze dharura, sijui kama inaitwa dharura, lakini danga
Janga la kitaifa. Na sasa swali moja. Unasema serikali haijawajibika kwa sababu unaamini kwamba ina uwezo kama itaamua. Je, kutangaza kuwa ili swala la nzige liwe janga la kitaifa, unadhani ndio kutakuwa na suluhisho?
itakuwa na suluhisho hivi. Wakitangaza kwamba shida za nzige ni janga la kitaifa, namba moja, itafungua kwamba Treasury inaweza kutenga fedha fulani ya kupambana na hiyo maneno. Ya pili, food security is national security. Kwa hivyo kuna kikundi naitwa Disaster Management Unit kwa devolution, ambaye wanakaa tu hawajapewa amri, watawajibika kutokea kupambana na hao. Kuna hata kikundi cha disaster management ambaye kina wenye wanafanya kazi pale, wengine ni wanajeshi na wajua vizuri, watu ambaye nakosa kupambana na hii ninio, lakini bila kutangaza hawapatapatikana. Ya tatu, the international community
Mataifa ya kigeni yatakuja kusaidia.
hawawezi kujibu kama hujauliza swali. Ni itabidi kwamba tutangaze, ndio bunge, mimi nirudi mbunge, tulete mswada wa kupeana pesa.
Naam.
County government watoe pesa, waweke mikakati, wapambane na hii shida.
Janga la kitaifa. Kwa ufupi, kwa ujumbe tu ambao unaupitisha ni kwamba serikali imeshindwa kufikia sasa.
Serikali imeshindwa kufikia sasa. Serikali iwajibike, itangaze janga la kitaifa.
Janga la kitaifa. Naam, ndivyo anavyozungumza Geoffrey King'ang'a, mbunge wa Mbeere Kusini. Anasema kwamba hizi zote ganga ganga hizi kimaoni yake hazitazalisha suluhisho, maanake hili tatizo ni kama liko chini ya uwezo wetu kama taifa. Hatujaonesha nia, hatujaonesha uwezo wa kukabiliana nalo kikamilifu. Heri tutangaze janga la kitaifa, warudi bungeni wakatafute hela na pia mataifa mengine yaingilie kati kutusaidia. Unakubaliana hilo au la? Nitakuwa nakupa nafasi, nitafungua nambari za simu kuzungumza nawe na pia nitazungumza na wataalamu ambao wanatuonesha athari za nzige kwa mazao yaliyo shambani ni yepi baada ya muda usiokuwa mrefu.
They are destroying farms and everything they come across. And it's like up to now, we've reported to all the government machineries, but we are not seeing any response.
Well, once the crops and the trees are destroyed, it will affect all our cattle. It will start now affecting the pastoralists.
Why was this not detected by the Horn of Africa, FAO, or early warning systems of the IGAD?
Sasa nikipanda mbegu na ya Maasai kuja kukula, sitaharibu chakula yetu. Nasema serikali ya Nanok ya Uhuru asaidie dawa.
Imeleta madhara mengi sana kati ya mifugo. Hata hizo mavi huwa zinaingia katika maji, sehemu za maji ambazo huwa tuna wafugaji wanaitumia, ambazo sasa inachafua maji, ambazo sasa hata wanadamu kuna hatari ya kupata magonjwa.
Imekuja na mgurumo mkubwa sana, nikaangalia nikaona hiyo si butterfly, ni hii malocust imekula madizi, ili majani ya miembe, kila kitu, matunda imeharibu yote.
Sijaiona locust ya yellow na tunahofia watoto wetu juu sasa wanacheza nazo huku. Hatujui kama kuna ugonjwa yote inaweza kuwa imebeba. Juu sasa mtoto akishika hiyo locust hivi aende acheze apate kitu aweke kwa mdomo, hatujui ni madhara gani inaweza tuletea.
Tuko hapa kama jeshi la Bwana tuweze kupigana na hizi wadudu, kwa sababu tunajua yaweza kuja kwa dhambi, yaweza kuwa Mungu ameituma kwa njia zingine ambayo hatujui.
Naam, ni kilio kilianza tarehe 28 Disemba swala hili lilipoanza na kufikia sasa hivi tarehe 20 Februari bado watu wanasumbuka na nzige. Kaunti takriban 18 zimepata matatizo na kufikia sasa hivi msemaji wa serikali ametoa mipango kwamba ndege 9 zinaendelea na wana mipango ya ndege 20 kusaidia katika unyunyuzaji wa hii dawa. Pili anasema kwamba wanapeleka dawa za wadudu 28,000 ili kuhakikisha kwamba zitakuwa zinasaidia, na kuna wale ambao wanabeba ile mitungi ya dawa migongoni takriban 70,000. Yani ukiangalia taarifa ya leo na kile ambacho unakizungumzia wewe cha kutangaza janga la kitaifa, baada ya juhudi hizi uone kwamba tutulie, labda juhudi hizi zitazaa matunda kabla tutangaze janga la kitaifa? Maanake wanasema wana ushirikiano, wanajeshi wako hapo ndani, maafisa wa mbuga za wanyama pori wako hapo, za wanyama pori. Je, sasa hivi ni kwamba wamesikia kilio chako kwamba tuliza boli, serikali imeamka inafanya mambo, ama bado unadhani kwamba
Nashukuru sana kwa mipango ambayo imetangazwa na msemaji wa serikali leo, na hongera kwa kusikia kilio, lakini ukweli ni kwamba hofu ipo. Hizi wanayotangaza ni kwa kuwaua hawa ninao hapa. Pale kwangu hii sakafu yote imejaa mashimo. Je, haya mayai itakuwaje? Hawatuambii, hatupati habari. Leo tumeshukuru kwamba tumepata habari ambayo tunaweza kusema kuna kitu inafanyika, lakini hatuambiwa juu ya mayai. Hatujaambiwa kama sasa tunaenda muhula wa kupanda, zikitokea na hiyo mimea iliwe. Je, kuna mipango ya dharura ambaye serikali imeweka? Kuna chakula imeletwa kwamba imewekwa kando kama kutakuwa na njaa kwa sababu ya food security, kama wananchi watapata hizo hakikisho ndio hatuna. Kuna hofu sana. Umeona hata watu wa kanisa wanaanza maombi, maanake wanaona ni kama serikali sasa haisikizi. Sasa wanajaribu kumwomba Mungu ingalawe aokoe hii. Nasema hivi, bado kuna haja, bado kuna haja.
Kwa hiyo
Ameongea juu ya, nilikuwa nimesikia kwamba wapiga ndawa 700 wa NYS. NYS haina 70,000 ya watu ya kupeleka kule. Sikiza hivi, serikali iko na assets, kuna jeshi. Kama ulipoona kuna clip moja inaonyesha kwamba nzige zilipoingia Uganda, walitoa wanajeshi wote wakapanga laini, wako na mabomba na kila kitu. Tuko na wanajeshi wa kutosha. Tuko na jeshi la wanahewa ambayo wako na ndege na ujuzi wa kutosha kusaidia hii kazi. Tuko na vikosi za serikali ambaye kwa sasa hivi hakuna mtu anaongea, hakuna mtu anaongea. Hii hofu imekuwaje kwamba imefika mpaka
Lakini kwa nini kimtazamo wako, kwa nini serikali isiwajibike wakati nzige wanaathiri? Sioni kwamba kuna serikali yote inaweza kunyamaza na ina uwezo ili hali wananchi wake wanataabika.
swala ni hilo. Manake sasa kama tunaambiwa kwamba ilitangazwa tahadhari pale mwezi wa Novemba, Oktoba, nzige ziliingia hapa mwezi wa tarehe 28 Disemba.
Na 8 mwezi wa 12, naam,
Juhudi za kupiga dawa zilianzia Januari tarehe 2.
tarehe 2, naam.
Sasa hiyo unaona kuna mianya, kuna mianya, tuna mianya. Na waziri wa agriculture akiongea tunakuwa na hofu, kuwa na hofu. Sasa sisi kama mbunge tumebanwa.
Sasa kuna swali moja,
Mimi ni mwakilishi, lakini nimebanwa kwa sababu isipokuwa kulalamika tu hakuna kitu naweza kufanya mpaka watangaze janga la taifa, ndio tuende bunge tuamulishe, tuombe pesa, tuseme pesa iwekwe kando, pesa ipelekwe mpaka kwa kaunti, ndio sasa vita kupigana na nzige iwe ni ya kila mtu.
kuna swali nitakuuliza kwa janga la kitaifa ukaombe pesa. Kuna swali moja naweza kuuliza ambalo halieleweki. Wakati alikuwapo aliyekuwa waziri Mwangi Kiunjuri, palikuwa na maoni tofauti kuhusiana na juhudi zake za kupambana na nzige. Alivyoambiwa wadhifa umepewa Peter Munya ameweza kutelewa, watu wakasema kuna mabadiliko. Sasa hivi pia Peter Munya huyo huyo watu wanasema kwamba pia matamshi yake watu wana hofu. Sasa ni nini kinachohitajika Geoffrey King'ang'i?
Shida bado ni kwamba serikali, na mimi namwomba Rais Uhuru Kenyatta, rais mwenyewe, kama kaunti 20 wote wako kwa mlio, wengine wako na uoga. Tunataka uhakikisho kutoka kwa rais mwenyewe, aseme basi kama si kutangaza dharura, aseme nina mpango fulani ambaye kulingana naye inaenea. Atulize watu, tuko na hofu hapa. Inakaa kama ni mjadala ya upinzani na nini na nini, kama mmoja anasema hakuna shida, mwingine anasema kuna shida. Inakaa kama mjadala. Nimetoka kule mashinani, watu wako na hofu, wako na hofu kubwa sana kwamba kutakuwa na njaa, kwamba hata kukinyesha mvua haitasaidia, kwamba bei ya chakula itaenda juu, kwamba kuna hofu. Itabidi rais wetu aongee, aseme jambo fulani, na kulingana na mimi ni kutangaza dharura, ni kutangaza kwamba is a national disaster, ndiposa sisi zote sasa tushikane tupambane na hii.
Tushikane. Naam, bila shaka tunaendelea na mjadala kwa swala ambalo liko wazi hapa kwa kiongozi. Hakuna taarifa njema itakayoridhisha Mkenya ama itamridhisha yeye na wale wote ambao wameathirika na nzige kama taarifa ya rais kutangaza janga la kitaifa. Hiyo ndio wanasema tusidanganyane. Mengine yote yanayozungumziwa hata suluhisho la kudumu, kwa sababu tayari kuna mashimo ambayo yamechimbwa na nzige hawa, kuna mayai ambayo yameachwa pale ndani. Wakiondoka inamaanisha kesho na kesho kutwa wengine watajitokeza. Kama hatuna uwezo, si vibaya kuomba usaidizi kutoka maeneo mengine. Bunge liingilie kati, Wizara ya Fedha nao pia iingilie kati, na mataifa ya kigeni tuweze kuyatafuta. Lakini kabla tuendelee na mada hiyo, kuna baadhi ya viongozi walitoa maoni yao pia kuhusiana na swala zima la nzige. Lakini unavyojua, tusikie baadhi ya kauli za viongozi, alafu utakuwa na kidogo, nikirudi nitakupeleka kaunti ya Mombasa. Lakini viongozi wengine ambao waliathirika kwa njia moja nyingine katika kaunti zao kama alivyoathirika mbunge Geoffrey King'ang'i, hizi ndio kauli zao.
Wanaharibu mazingara ile kupita kiasi. Hivi tunavyozungumza, naambiwa wamefika karibu na Liboi. Kwa hivyo wakifika Liboi, njia itakuwa ni hiyo ya kupita Tana River.
I'm appealing to the government to mobilize its resource and spray these things.
They cover about 150 kilometers in 1 hour. So they can move very fast. But when they are settled, because even spraying locusts is a scientific kind of procedure. So they have to settle. When they settle, then they will be spread there, and then they will be able to be contained there. So part of the mechanism that the government is putting in place to ensure that where they are, they are contained there, and they do not cross into other neighboring countries.
We have sent enough aircrafts to spray these areas to deal with the locusts. The experts are telling us it might not be long because the wind that pushed them away might also be pushing them to other countries. I don't want to say which country, but I will be very happy to say good riddance.
The governments in these 8 countries or so in the Horn of Africa have been building resilience over a long period of time. For example, in Ethiopia, in Kenya, there is a lot that has been happening where the national government is trying to build resilience and also stocking as buffer, as national food security strategy, foods around.
These pests do not recognize borders. They don't need a visa. They don't need a passport. So they will come all the way, not even from Somalia. They'll come all the way from Yemen, even to here. And when they are here, you cannot tell which species. I mean, and this insect has come from